Alipea one week. Tumetoa leo, tumebaki na siku 6. Na sisi baba alituambia twende kwanza tukue kochi yetu aendelee kutupea advice vile tutafunga hii, tutaendelea kucheza hii mechi. Sasa tunaendelea kupewa advice polepole polepole, vile tutaangusha Ruto chini, vile tutachenga Ruto na Ruto. Wacha niambie Ruto, wacha niambie Ruto, kama unafikiria ati sisi tuko acha sana na cost of living, tupilie hiyo kitu mbali. Wacha tununue unga 500, hatutaki. Kama unafikiria sana, sisi kitu yenye tunataka ni saba ifunguliwe, na tumekupea only 6 days. Ikiisha boss, tafuta vile utakimbia kwa hiyo State House. Tuko tayari kupambana na wewe next Monday. Next Monday ni maandamano. Sisi unajua saa hii si ati tuko break, tuko tunafanya zoezi vile tutaangusha Ruto, vile tear gas zitapigwa ziishe, vile maji itamwagwa iishe, na tudili na polisi. Na polisi pia wasikaende, wafanye zoezi, wafanye zoezi, wafanye zoezi ya kutosha juu ya next Monday. Sisi tumejua vile tutawaangusha. Kwa hivyo mkuje kama mmejipanga na mulete maji ya kutosha, sababu ile maji ilikuwa imewekwa kala hata ifanyi kitu bwana. Hiyo maji Ruto ulikuwa ulikoni wa Kenya wewe. Weka hiyo maji pilipili ya kutosha, ndio ikimwaga tunajua maji imemwagika mahali, sio namwaga maji yenye hata ifanyi kitu. Sisi hiyo ilikuwa kwanza, tulikuwa tunafaa tukunywe hiyo maji. Mimi nataka kusema hivi kwa Raila Amolo Odinga, Raila ukijaribu kuenda handshake na huyo con man, walai mimi nakwambia tu ukweli, nyumba yako ya Bondo, nyumba yako ya Karen tutachoma, si siri, tutachoma.
Hata mkono.
Afadhali ukae mbali na huyo mtu. Sisi kitu tunataka tu ni moja, afungue saba tujue nani alishinda, na tunajua wewe ndio ulishinda, ukalie kiti. Kama hata kubali kiumane vile kinaendelea kuumana, tutaendelea hivyo. Na acha nikwambie, ninapenda sana vile tunakimbia na polisi. Hey, tunakimbia kimbikimbi, akikuja naingia chuo natoroka, na pia yeye anatoroka, anapiga tear gas namrudishia. Ni utamu mzee, hiyo tear gas ni tamu. Asante.
Sawa, Conman. Mpatia nini? Ongea kiasi.
Wewe wacha.